Penzi la Zari the Boss Lady pamoja na mumewe Shakib limerejea kwa kasi. Kwa kile ambacho kilitokea, usingeweza kudhani kwamba mapenzi yangerejea kuwa motomoto kama hivi. Sasa kupitia Snapchat Jumatano hii, Zari the Boss Lady ameshare video pamoja na picha akiwa anasafiri kwenda Saudi Arabia, ambapo yeye mwenyewe kwa mujibu wa caption yake ama maelezo yake anasema kwamba hii imekuwa ni safari ya kiroho. Ameandika spiritual journey, inshallah may Allah listen to my prayers. Hiyo ni video ambayo inaonyesha alivyokuwa kwenye ndege first class kabisa hii hapa. Sasa baada ya kufika Saudi Arabia, ndio hivyo sasa, kweli hii imekuwa ni safari ya kiroho, kwa sababu kama ambavyo unaona hizi video ni mkusanyiko huu ambapo ni sehemu ya ibada ambapo wamejumuika pamoja na Waislamu wengine katika sehemu hii. Hapa ndipo ambapo namuona akiwa pamoja na mumewe Shakib, na furaha kama yote, furaha unaiona ikiwa kwenye uso wa Shakib akiwa pamoja na huyu jamaa mwingine, na wanaongea story hapa. Hebu wasikilize kile ambacho alikuwa anaongea. Wanaongea Kiganda. Kwa wale ambao wanaelewa Kiganda, hebu mtueleze walikuwa wanaongea nini.
Seka wano tusaalidde wakozi.
Haramu ye Madina, mashallah.
Bagiyita ani?
Haramul Madani.
Aha.
Haramu ye Madina. Eswala emu bweti esinga omuntu asalidde e Kampala oba asalidde South Africa oba mu nsi yonna emirundi 1000.
Ola tugenda oyiga eddiini mu wiiki. Aha.
Haramu ye Madina. Gwa Nabbi. Awo wano Nabbi wano eno we baamuziika, era Nabbi yatandikira obusiraamu wano eno.
Ah. Ah. Insha Allah, Allah ateekemu obwangu.
So baada ya hapo mambo yakaendelea na mabusu yanaendelea kama hapo, kuonesha kwamba furaha imerejea katika ndoa yao. Kwa hiyo ndio hivyo, yale ambayo ilitokea wamekwisha maliza, japokuwa watu walijiuliza sana, je, hivi kweli Zari the Boss Lady atamsamehe Shakib kuona kwamba amefanya interview na adui yake namba 1 ambaye ni Mange Kimambi? Na Mange of course alimmock sana Zari kwamba yani mumeo anakudharau kiasi hicho cha kwenda kufanya interview na mtu ambaye ni adui yake nambari 1, unajisikiaje wewe? Kwa hiyo wengi tulihisi pia hivyo kwamba isingechukua muda mfupi hivi kusuluhisha na mambo kurejea kimahaba kama hivi. Haya ndio hivyo, wamekwenda kama ambavyo Zari anasema ni spiritual journey kwa ajili ya kurudi karibu na Mwenyezi Mungu, kutubu makosa waliyofanya na kuwa wasafi kama ambavyo yeye mwenyewe amedhamiria. Kila laheri katika ukurasa wao huu mpya wa ndoa yao.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.